Bana, ni siku nyingine tena hapa hapa Bachu TV Online. Uko na mimi mtangazaji wako Kyura Donald Nyiramba Bisho. Bana, kwa siku hii ya leo ndani ya kipindi cha Kwa Nini tuko na mgeni, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, lakini pia atatuambia anafanya shughuli gani. Karibu sana na endelea kufuatilia zaidi. Bana, karibu sana mgeni, naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Asante sana kiongozi.
Ndio.
Kwa majina naitwa Edward Emmanuel Kumarija, lakini wengi wanifahamu kama Freedom.
Yeah. Tunapomzungumzia Freedom ni mtu wa aina gani?
Freedom ni mtu kwanza ambaye anachukuliwa tofauti. Anachukuliwa tofauti kwenye industry.
Okay.
Namaanisha kwa wasanii na baadhi ya yani wote wanaohusika katika sanaa.
Okay, sawa.
Wanamchukulia ni mtu ambaye kwanza ana majivuno, alafu pili ni mtu ambaye anakwamisha harakati za wenzie, alafu tatu anajipendelea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nadhani kuna vitu vingi ambavyo nikimuelezea Freedom ni vingi hatuviwezi kuvimaliza, lakini tu vya msingi ni mtu wa namna hiyo, lakini japo mimi ninavyomfahamu ni tofauti na wao jinsi wanavyo.
Okay, yeah, Freedom ni msanii au producer?
Freedom yuko sehemu zote mbili. Freedom ni producer na pia ni mwenyekiti wa maproducer wa mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mtu anayeandaa shughuli zake za movie, lakini vile vile ni msanii pia anaigiza.
Okay. Yeah, okay. Ukiwa kama producer wa kanda ya Ziwa, je, ni changamoto gani ambazo unakuwa unazipitia kupitia kazi ya kuproduce filamu?
Kazi ya kuproduce movie ina changamoto nyingi sana ambazo usipozihandle vizuri unaweza ukakata tamaa kufanya kazi, kwa sababu kuanzia watu, kwa sababu unapo produce kitu maana yake unashirikiana na watu, unashirikiana na wasanii, pia unashirikiana na waandaaji wale, ile crew yako.
Sawa sawa. Yo. Yo.
Sasa changamoto nyingi zilizopo ambazo kwangu, lakini pia na siwezi kuwasemea wengine, maana siwezi kujua.
Yo.
Ni sana kwamba mimi nikikwambia naumwa kichwa utajua naumwa kichwa, lakini huwezi kujua maumivu nayoyapata ni maumivu ya namna gani.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo naweza nikajizungumzia mimi kama mimi, changamoto ni kubwa sana. Changamoto ya kwanza inakuja kwa wasanii wetu. Unaweza ukamuendo msanii vizuri sana, lakini usumbufu ni mkubwa. Lakini pia hata kwa watu maedita ni changamoto. Unielewa?
Ndio.
Kuna wapiga picha pia ni changamoto. Yaani tuseme ni kazi ambayo ukizeeka bila pressure basi unamshukuru Mungu. Lakini tunaweka pesa, kama sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa soko letu limekuwa gumu sana.
Yeah.
Kama kwamba inafikia hatua unashindwa kuweka pesa nyingi kwenye kazi.
Kwenye kazi.
Kwa sababu hata kama utaweka pesa nyingi, ile pesa inarudi wapi? Kurudi kwake ni ngumu, kwa sababu sasa hivi masoko tulionayo, masoko ya DVD sasa hivi yamekufa.
Yeah.
Hakuna soko la DVD. So ukienda Kariakoo waliokuwa wanahusika na hii biashara hakuna. Ukiangalia soko ambalo tuliobakiza ni soko la kukimbizana. Azam wametangaza mkimbilie Azam.
Yeah, labda DSTV, okay.
Wametangaza DSTV, kuna nafasi mkimbilie DSTV. Sasa na zile biashara za application maana yake malipo yake ni madogo tofauti na ambao tulizoea zamani.
Yeah.
Kwamba unakwenda kuuza movie unarudi na milioni 15, milioni 20, tofauti na sasa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ukiangalia vizuri kuna mambo mawili. Soko hakuna, lakini pia wao wanasema pia uandaaji wetu sio mzuri, kwamba hatupeleki bidhaa ambayo ni nzuri sokoni.
Sio nzuri. Sawa.
Sio wote. Tupo tunaopeleka bidhaa nzuri na tupo tunaopeleka bidhaa mbaya.
Sawa mbaya.
Lakini wengi, kwa mfano nikizungumzia hasa mkoa wetu Mwanza, maproducer wengi wanapenda kulalamika
Yeah.
Yaani mtu anashuti movie, hata yeye mwenyewe anaweza akampa hata mama yake au baba yake aitizame, lakini baba yake akamwambia hapana, siwezi kununua.
Hapana. Sawa sawa.
Lakini akipeleka kwa wale watu walaji sasa, watakapoona kwamba hii sinema yake hawawezi kuitaka, anatafutia kwamba lawama ni mlaumu nani.
Mlaumu nani ya.
Atakayetafutwa wa kwanza ni huyo tunamzungumzia Freedom kwa huu mkoa wa Mwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Producer yote akipeleka movie labda kwenye masoko makubwa, isipopokelewa na ikaonekana mbaya, Freedom katuzibia.
Ametuzibia ya.
Mimi siwezi kuficha, kuna mtu alishai kufanya uzinduzi, yani hakufanya inavyotakiwa, akapiga changa la macho, akachukua hela za watu na watu hawakupata kuingia kwenye cinema theater, lakini ikasemekana Freedom kamzuia yule mwindi. Sasa mimi namzuiaje mtu ana ukumbi wake au umelipa hela?
Yeah.
Kwa sisi maproducer tunapenda sana kulaumu, hatutengenezi kilicho bora kumpelekea yule mlaji akakipende, lakini tunapenda kwamba wewe unakijua kitu chako sio kizuri, lakini kinapokwenda kinaonekana sio kizuri, unatafuta sehemu pa kulazia mti wako.
Yeah.
Sasa ile bado sio tiba, manake unakuwa wewe ni mvivu wa kufikiria.
Sawa sawa. Yeah.
Unaelewa vizuri? Kwa sababu hujamshirikisha mtu wakati unaingia location, story yako yani umeiamini na watu wako umewaamini.
Nakuelewa vizuri.
Sasa unapokwenda kumuuzia mtu kitu chako akakwambia hiki kitu sikitaki, kuna mtu unaweza kumlaumu?
Of course hauwezi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu tunachoangalia ni product iliyo nzuri, product iliyo bora. Mimi nimekuelewa sana na yeah.
Kwa hivyo producer ni hivyo, ni kazi ngumu, inahitaji moyo sana
Na uwekezaji mkubwa zaidi.
na uwekezaji mkubwa. Bila mtaji wa kutosha huwezi kufanya hii kazi vizuri, lakini pia unaweza ukawa na mtaji wa kutosha, lakini utendaji wako wa kazi ukawa mbovu.
Ukawa uko mbovu sana. Vizuri, mimi nadhani nazidi kuenjoy zaidi kwa sababu hapa siongei na Edward, naongea na Freedom. Yeah, labda tu ningependa kujua kitu kimoja, lakini sio kwa faida yangu, hata kwa faida ya mtazamaji pia. Mpaka sasa kazi ambazo umeshaziproduce na ziko sokoni mpaka sasa hivi ni jumla ya kazi ngapi?
Kwa kazi zilizoko sokoni sasa hivi na zaidi ya kazi 13, 14, kwa sababu nimeanza kutoa movie huu mwaka ni wa 7, tunakwenda wa 8.
Okay. Okay.
Sema zingine pia zipo ambazo hazijaingia kwenye soko,
Okay.
sababu imefikia watoto na shoot tunaweka na, lakini zilizowahi kutoka zinazidi 13 na tamthilia moja.
Zinazidi 13. Almost kwenye 15. Okay, sawa. Yeah, vipi sanaa inakulipa?
Kwa mwanzo zilikuwa zinanilipa sana, sababu alikuwepo kuna kampuni kubwa inaitwa Steps, kulikuwepo kampuni inaitwa Ploini Promotion, nimefanya nao kazi pia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ina maana ilikuwa inalipa sana kipindi hicho, lakini sasa hivi tangu Steps Entertainment imesimama, kufichi ni kidogo sana. Kwa ndio maana ikabidi sasa kupunguza budget iliyokuwa tunaifanya mwanzo, na sasa tunapunguza budget kwa sababu sasa hivi tunafanya movie kwa hobby, sio kibiashara.
Sawa sawa. Yeah.
Unaweza ukaweka pesa lakini ikaenda.
Ikaenda. Sawa sawa. Yeah, okay, vizuri sana Freedom Fighter. Unajua kuna romance fulani ambazo wanakuwaga nazisikia, lakini pia sio kusikia tu, hata vile vile mimi naona kwa sababu ni shabiki wa kazi ambazo mnazifanya. Inasikika kwamba, yani inajulikana kwamba kazi ya sanaa kanda ya Ziwa kama vile haisongi mbele, ni kufa, haisogei, haiendi. Je, ili swala unaweza kulizungumziaje? Kazi ya sanaa kanda ya Ziwa imekufa kabisa, haisogei wala haiendi popote?
Mimi nadhani kwamba kila mtu anaiamini akili yake, lakini hilo swala mimi silioni kama ni kweli.
Yeah.
Sanaa ya Mwanza inasogea, inakuwa. Kwa nini inakuwa? Tumefikia hatua sasa tunatengeneza movie ambazo kwenye soko tunaweza tukashindana kina JB. Kwa mfano mimi nikwambie kitu kimoja, tuliwahi kuna movie ilikuwa inatoka ya JB inaitwa Kalamba Chilobo pale Steps Entertainment.
Yep, naikumbuka.
Tulitolewa wiki moja na movie yangu inaitwa Kirungu Rocheza Blaza K. Itoka wiki hii, yani Jumatatu ilikuwa zinapambanishwa zile movie.
Wiki moja.
Nilikuwa na hofu kubwa kwamba tutafanyaje kudhibiti, yani tutafanyaje na sisi tuonekane tumeuza. Sasa unapotoa biashara moja na mtu unaiangalia kwamba umefanyaje, lakini huwezi kuamini, najisifia mpaka leo kwenye target tulitoka kabla siku 14. Maanake tulimzidi JB mauzo na JB ni msanii mkubwa, lakini tulimzidi mauzo kupitia Kirungu ndani ya wiki hii
Msanii mkubwa, yeah. Wiki moja.
na ni link ya steps. Sasa hiyo pia inakupa jibu kwamba kanda ya Ziwa sanaa inafanyaje? Inakuwa, inasogea.
Inasogea.
Kwa sababu gani? Kuna watu wanapata mafanikio makubwa kupitia sanaa ambapo kanda ya Ziwa mwanzo haikuwepo. Kuna mtu kama Brother K ana maendeleo makubwa, anaingiza pesa nyingi, lakini yuko kanda ya wapi?
Haikuwepo. Sawa sawa. Sawa sawa. Kanda ya Ziwa.
Hiyo pia ni mojawapo ya kuonyesha sanaa inakuwa. Kwa sababu huwezi kuhesabu comedian watatu wa nchi hii ukamkosa Brother K.
Ukamkosa Brother K yao. Sawa.
Umeelewa vizuri? Lakini yuko kanda ya Ziwa. Sasa maendeleo, sanaa ya kanda ya Ziwa inakuwa kwa spidi. Kuna watu blaza wana movie japo hazionekani, hilo ukiiona movie yake unasema hii sinema imenyooka
Sinema inakuwa imesimama.
kabisa, nakwambia.
Yao.
Kwa hiyo wanaosema kauli hiyo wana uvivu wa kufikiria. Yaani wao wenyewe nafikiri ndio hawaikuzi sanaa yao, lakini walaji hawana neno hilo.
Ya, mimi nimekupata vizuri sana, lakini kuna kitu kimoja hapo umezungumza pia kimenifanya nipate swali la kukuuliza. Kwa nini Brother K? Maana naona Brother K ndo msanii peke yake ambaye uko naye karibu sana. Maybe labda Brother K ndo msanii ambaye anakufanya wewe ufanye vizuri zaidi au yeye ndo anakukubali wewe zaidi.
Kati ya mimi na Brother kila mtu ana mchango kwa mwenzie.
Okay?
Tunategemeana.
Sawa.
Kwa hivyo tunategemeana, kila mtu ana mchango kwa mwenzie, lakini pia kila mtu anaweza akasimama peke yake.
Sawa sawa.
Kwa mfano Brother K kesho na kesho anaweza akawa na kampuni yake akasimama yeye kama yeye, na mimi nikasimama mimi kama mimi.
Yeah.
Unanisikia? Kwa nini Brother K? Brother K kwenye hii biashara ya filamu huwa tunaenda na mtu anayejituma.
Yeah.
Hata kama ingekuwa ni kilimo, huwezi kufanya kazi na mtu ambaye mpaka umsukume, lakini yule bwana hahitaji kusukumwa, anajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye, ni kwa nini nafanya kazi na Brother K na wakati kuna wasanii wengine wengi wa comedy? Ni kwa sababu mimi naye tunaelewana.
Yeah.
Nachokitaka anakifanya
Yeah.
na yeye anachokitaka kwake nakifanya.
Unakifanya.
Kwa hiyo inanivutia kufanya naye kazi, nimuelewa.
Sawa.
Kwa hivyo lakini japo watu wengi sio kwamba sio waelewa, wapo, lakini itafikia tu hatua na wao tutafanya nao kazi.
Yeah, nimekuelewa, nimekupata vizuri kabisa. Labda katika hii kazi ya sanaa kuna mtu ambaye alikuvutia kufanya kazi ya sanaa au ni kipaji tu ambacho umezaliwa nacho, ulikuwa na wish kuwa mtu mkubwa sana kupitia hii industry ya Bongo Movie?
Pale iko hivi, mimi nilikuwa napenda sana kuangalia movie za Kitanzania, kuanzia ile Girlfriend ya kina TID.
Yeah. Yeah.
Hata nikirudi nyumbani nilikuwa ndio nikipita kwenye maduka ya DVD ndio ilikuwa nani yangu. Lakini nilikuwa naangalia movie za watu wengi, kina Marehemu Maxi, unanielewa?
Okay, unapenda. Yeah.
Kuna watu wengi ambao walikuwa wanafurahisha, wanaweka ubora mzuri. Kwa hiyo nilipenda tu kwamba kumbe naweza nikawekeza, kwa sababu mwanzo niliingia kama mwekezaji.
Yeah. Kama mwekezaji.
Nikafuatilia soko kwamba soko likoje. Ukiweka mtaji wa kiasi fulani unaweza ukapata shilingi ngapi. Sasa nikaingia kama mwekezaji, yani niliingia mfanya biashara. Nikaingia kufanya biashara ya movie, nakuwa natafuta mtu anaandika story, nachukua wale wasanii yani nagharamikia kila kitu.
Sawa sawa. Yeah.
Napata ile master, napeleka kutafuta soko. Kwa hiyo nilivutiwa na ile biashara kama biashara nyingine ambayo unaweza ukaona kwamba mahindi yanalipa ukaamua kuingia.
Sawa. Okay. Yanalipa, ukaamua kufanya kwenye biashara ya mahindi.
Kwa hiyo nilipoingia kama mfanyabiashara, nikapenda na mimi kuwa nahusika muda mwingine.
Sawa. Yeah.
Nilipenda kuwa nahusika muda mwingine kwa sababu unakuta nafasi kubwa ukimpa mtu anakuwa msumbufu sana.
Yeah, na kwenye pesa lazima uwe front.